Habari zenu. Nimepokea au nimeiona barua ambayo imeandikwa na Azam Media yenye kichwa cha habari taarifa kwa umma, lakini ndani ya barua ile wameeleza kwamba Deogratius Shija ambaye ni mimi nimepewa siku 14 niweze kupeleka ushahidi, na nilikuwa niko tayari kutoa ushahidi, lakini baada ya kukaa na jopo langu la mawakili tumegundua mapungufu ya ile barua kama ifuatavyo. Kwanza niseme kitu kimoja, mimi sikuishutumu Azam Media kwamba wanakula rushwa ya wasanii au waandaaji wa filamu Tanzania, ila nimesema wafanyakazi baadhi, na especially nimemtaja mtu anaitwa Wasiwasi Mwabulambo na genge lake, hawa ndio wala rushwa, lakini sio Azam Media. Kwa hiyo baada ya kuipitia ile barua, mimi pamoja na mawakili tumegundua kwanza, ile barua ukiangalia mwanzo mpaka mwisho haina mtia saini. Kampuni kubwa kama Azam inakosa mtu ambaye anaweza akatia saini, inakosa muhuri na haijawa addressing kwangu. Ile imewekwa kama public notes, lakini ndani ya contact ya ile barua ndio wamenitaja jina langu. Fine enough, sio shida. Lakini pia wamesema siku 14, kuanzia lini hawajasema, kwa sababu unavotoa public notes kama vile unatakiwa useme kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, huyu mtu anatakiwa ameleta ushahidi ndani ya hizo siku 14. Fair, barua imeandikwa tarehe 1, siku 14 inaanzia lini? Lakini cha pili nachotaka kusema ni kwamba nina ushahidi ambao uko tayari, lakini tumejiuliza na jopo langu la mawakili kwamba huo ushahidi naupeleka Azam, ninaenda kumpa nani? Ninakwenda kumpa Wasiwasi Mwabulambo ambaye ndio mtuhumiwa namba 1 wa rushwa hapo Azam. Haijasema nikienda Azam nakwenda kumpa nani huo ushahidi. Wanasema nipeleke TAKUKURU. Fair enough, nitapeleka TAKUKURU. Ushahidi ambao nataka ni useme, mimi pamoja na mawakili wangu tumekubaliana kwamba ushahidi huo nitautoa mahakamani. Ushahidi, narudia tena, ushahidi nitautoa mahakamani. Kwa yoyote ambaye anaonekana amekwazika au amekwazwa na kauli yangu ya kusema Wasiwasi ni mla rushwa namba 1, basi aende mahakamani na mimi ushahidi nitautoa mahakamani. Sitatoa ushahidi mahali pengine popote pale isipokuwa mahakamani peke yake. Asanteni sana, niwatakie siku njema.